Jana jioni, yani siku ya Jumatano, Barakah The Prince aliwashtua mashabiki wake baada ya kuwa ameweka picha ya Romy Jons na akaandika ujumbe mkali kidogo akisema, da, unaonekana mwana kumbe pimbi tu, na hata hilo vazi ulilovaa unalitia aibu, Shens type soon na kutia aibu jamaa, next post na kutia aibu waki wewe. So watu wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho Romy Jons amemkosea Barakah The Prince mpaka kijana aongee maneno makali kiasi hicho. Sasa dada yake na Najma, ambaye ni Najma ni mpenzi wake na Barakah The Prince, ndo akawa ametoa kile ambacho kimepelekea Barakah The Prince akaandika yote hayo. So ni kwamba Romy Jons amemtumia Naj DM kumwambia kwamba anataka aandae show pamoja naye, yaani waandae show kwa sababu Naj yuko Uingereza ndio kwao. Kwa hiyo Romy anamwambia Naj waandae show kule, lakini kilichoendelea ndio kikamfanya Barakah The Prince awe mbogo. So mazungumzo kwa mujibu wa hizi screenshots za DM ambazo Lady Na amezishare yalianza hivi. Alianza Romy akimtumia Naj ujumbe, hey Naj, upo? Been a while. Naja UK huko end of this month. Alafu Naj akajibu, hey Romy, how have you been? Bado I'm still around for a while. Kwa nini? Romy akajibu, nataka tuandae shows huko au unasemaje? Hivi Baraka yupo kwanza? Naj akajibu, yeah, we can arrange a show. So you want us to arrange a show this month? Akaendelea tena, yes, I'm still with my prince. Huyo Naj. Then Romy akajibu tena, eti my prince. Anakupa nini prince wako? You can be my side chick and I will take good care of you. Na pia utajulikana vile vile. What do you think? Hapo bwana Romy akachombeza kidogo. Naj akacheka. Akaandika LOL, yani laughing out loud. That's so stupid Romy. Na achaje roho yangu kwenda kuwa a lame ass side chick. Alafu akamuuliza tena, by the way, how is your wife? Romy akajibu, she's good. Hakutaka kuongea kuhusu hiyo story, akaendelea tena, ila kiukweli Baraka anashusha nyota yako. Trust me. Nadhani mpaka hapo mazungumzo haya yalikuwa shamkera Naj kwa sababu hayakuendelea tena. Lakini sasa you can imagine hasira alionayo Barakah The Prince baada ya kuwa ameona conversation hii kati ya Romy Jons pamoja na Naj. Baraka ana kila haki ya kumind kwa kweli, kwa sababu unaona jinsi ambavyo amemdharau, yani kwamba anamshawishi Naj ambaye ni girlfriend wake aachane naye, alafu aende kuwa mchepuko side chick wa Romy Jons, ambaye Romy Jons of course yeye amekwisha oa mwanamke. Sasa Baraka anaona kama vile kwanza unamtongoza demu wangu, lakini pia unamtongoza kwa dharau kama hivi, lakini vile vile unaona unaniponda mimi kwamba mimi ni kama vile naharibu nyota, nashusha nyota ya girlfriend wangu. Yani ni kitu kama hicho, ni kitu ambacho ndio maana Baraka amekuwa mbogo kiasi hicho. Lakini kile ambacho tunaweza kuangalia hapa ni ile dharau ya maneno ya Romy kwamba unajua unamwambia msichana kama huyu kwamba yuko anapendana na boyfriend wake, alafu unamwambia kwamba nataka uwe side chick, yani uachane na boyfriend wako uwe side chick wangu, alafu nitakufanya uwe famous vile vile. Unaona eh? Kwa hiyo naona hapa ni kwamba kidogo hata Naj alikuwa mstaarabu kidogo, hakutaka kutumia lugha mbaya na nini, lakini najua kabisa hii lugha ama hii conversation kwa kweli ilikuwa very disrespectful, ni ya kukosea heshima, kumkosea heshima Naj, lakini vile vile kumkosea heshima Barakah The Prince, na ndo maana ame mind kijana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo sasa hivi. Najua hii itaendelea zaidi na zaidi. Romy pia pengine huko mbeleni anaweza akajibu ama akasema chochote, lakini sijui kwa upande wa mke wake naye vile vile akiona hii conversation kama atachukulia kawaida. Naamini kabisa sio conversation ambayo anaweza akaipenda. Wewe una mtazamo gani kama ungekuwa wewe ndio Baraka kwa mwanaume, kama wewe ndio ungekuwa Baraka afu kukutana na jamaa anamwambia hivi girlfriend wako, ungejisikiaje? Lakini vile vile kama wewe ukivaa kwa kina dada, ukivaa viatu vya Naj, Kama jamaa anakutongoza hivi alafu anamponda boyfriend wako kiasi hiki, ungeweza kumjibu kama ambavyo Naj alimjibu, ama reaction yako ingekuwaje? Napenda kuona mtazamo wako pia. Tupia comment yako hapo chini tujadiliane. Kama unavyojua tena, SNS tunaamsha gumzo, sparking conversation. Kumbuka kusubscribe pia kama hujafanya hivyo.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.